Kuifahamu Tanzania leo hakuhitaji mtu awe kiongozi, bali kunahitaji miongoni mwetu kuishi katika maisha ya kawaida ya Watanzania kwa kipindi fulani tu. Kwa kiongozi, ili uwe salama wewe na kizazi chako, jitahidi linapoibuka jambo, jitahidi kuwa ni mfuatiliaji na mtoaji wa majibu wa mambo hayo. Ukiwa kiongozi, sidhani jambo hili unalolitolea majibu ni lako, sio lako, bali jambo hilo ni la hiyo hiyo jamii, na ndiyo maana ikilikosa jambo lao, inapokosa hitaji lao, inadai majibu na inadai haki yao, kama vile mama mwenye mtoto mchanga anapokatalia kumpa nyonyo mwanawe lazima alie.
You have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Unatakiwa kutambua kuwa ndiyo maana kazi yako unayoifanya unalipwa mshahara. Haufanyi kazi hiyo bure. Kazi hiyo sio yako. Wenye nafasi yao ni jamii ya Watanzania. Unapaswa kuwa mnyenyekevu huku ukitoa majibu ya kila lalamiko mezani kwako. Shida ya sasa ya Tanzania, baadhi ya watu tunaamini ni kutokutolewa majibu ya baadhi ya mambo. Kibaya zaidi, tabia hizo zinalalamikiwa na zinaendelea kila siku inayokwenda kwa Mungu.
We have had a lovely day at Jabulani. And we
Ipo dhana ya kikoloni kuwa ili jambo ni siri. Sawa, ni siri. Je, siri hiyo ni ya nani? Hiyo siri ni yako. Hiyo siri ni yako wewe mwana kwetu, wakati ofisi hiyo sio yako. Siri kwa faida ya nani?
always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Huku unapolibeba jambo na kutolitolea majibu, unaharibu hata sifa ya ukoo wako na kizazi chako. Jina lako zuri linaharibiwa na linachafuliwa kabisa, hadi unaondoka jina lako linakuwa limechujuka. Hawa jamaa hawatoi majibu ya mambo yakiwa magumu. Tunapaswa kutoa majibu ya mambo ya watu. Huyu anayekwambia siri, pengine jina lake katika kuibeba dhamana ya watu, kubeba dhamana ya lawama, yeye hayupo. Hayupo leo, hayupo kesho, na jina lake halionekani hata mtondogoo. Yeye yupo salama kabisa. Unajua mwana kwetu, kukaa kimya ni sawa, lakini unakaaje kimya katika mambo ya msingi? Kukaa kimya kunaweza kutunyimisha kura. Ndiyo maana kulitakiwa nafasi hii apewe mtu mwingine, au kama si hivyo, kabla ya uchaguzi mkuu mambo haya ambayo hayana majibu, likiwemo la watu wasiojulikana na wanaohusika, yatolewe majibu. Ofisi ya umma lazima itoe majibu ya hoja moja baada ya nyingine na majina moja baada ya jingine ambayo amekuwa katika kadhia hii, ieleze kipi kilitokea na ahadi kwa umma ni ipi.
MwAnA kWeTu nakwambia hakuna mtu aliyekuwa jirani na Mheshimiwa Jakaya Kikwete kama Ditopile ukiona Ramadhani Mzuzuri. Sisi watu wa Dar es Salaam tunalifahamu hilo na tena miaka mingi. Lakini mjomba Dito alipopata tatizo la tuhuma ya mauaji ya dereva wa daladala, jambo hilo lilifuata mkondo wake hatua kwa hatua, na hadi jambo hilo linamalizika na hadi mjomba Dito anafariki dunia. Kwa nini hili swala la watu wasiojulikana halina majibu? Linapotokea jambo, mkubwa lazima atoe majibu ya jambo hilo. Watanzania wana hekima na wavumilivu, wakisikia jibu la jambo hilo watatulia, watatuliza kiu zao, na huku matukio hayo kama yatakoma, malalamiko hayatokuwepo. Kwa sasa baadhi ya watu wanaamini kuwa Watanzania tunaweza kukaribia milioni 70. Hawa ni watu wengi. Katika kundi la watu milioni 70, watoto wa Watanzania wamegawanyika, wakifanya kazi nyingi, kila mmoja sehemu yake. Hauwezi kufanya kazi MwAnA kWeTu mwenyewe mwenyewe tu, au labda MwAnA kWeTu afanye kazi na ndugu zake tu wa Mbagala na Ikangao tu. Hilo ni gumu na halipo kabisa. Lazima utafanya kazi na watoto wa watu wengine. Usalama wa jamii ya watu milioni 70 ni muhimu. Matukio ya watu kutekwa yanaleta taharuki, na kukaa kimya bila majibu kunaongeza taharuki zaidi. Tanzania ni mpokeaji wa wakimbizi kutoka mataifa mengine. Mungu atuepushe mbali kabisa na haya mambo. Kama ikitokea shida, tunakwenda wapi? Toa majibu ili jamii yetu iridhike na maisha yaendelee. Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu, na kuomba siku ya leo nikusimulie kisa hiki cha kweli kabisa, na kisa hiki kinatokea kabla ya ile sheria mpya ya makosa ya kujamiana ya mwaka 1998, yani Sexual Offensive Provision Act of 1998. Wakati huo haijasainiwa na ndugu yetu Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo. MwAnA kWeTu alikuwa na rafiki yake kipenzi aitwaye Asma binti wa Kikwele. Dada yake Asma alikuwa anafanya kazi posta na simu Dar es Salaam, makao makuu, hapo akifanya kazi na shangazi wa MwAnA kWeTu. Wakwele kwa namna walivyo si wageni wa Ukristo, ni dini ambayo wanaifahamu vizuri miaka mingi, na ndiyo maana hivi karibuni Kanisa Katoliki ulimwenguni wameunda jimbo Katoliki la Bagamoyo, huko Wakatoliki wa Pwani wakisema kuwa jimbo hilo lilipaswa kuwepo miaka mingi. Nakumbuka hata babu mzaa baba wa MwAnA kWeTu Mwalimu Fidelis Makwega alimwambia mjukuu wake MwAnA kWeTu maneno haya: mjukuu wangu, ukipata mchumba Mkwele, Makonde, Makua, Mgindo, Matumbi, Mluguru au Mdengereko, wewe oa tu, hawa hawana shida. Na isitoshe Wakwele Ukristo wanautambua miaka mingi, maana Ukristo umekwenda hadi bara ukianzia huko huko Bagamoyo. Kama wangewakataa wamishonari, basi na Ukristo usingalifika kwetu Mahenge. Kumbuka rafiki wa MwAnA kWeTu Asma binti wa Kikwele anakuja kwetu na mimi nakwenda kwao. Babu na bibi wanamjua Asma. Bibi yangu mzaa baba Edwiki binti Omari alikuwa selective kweli kwa marafiki wa mjukuu wake. Binti Omari akimchukia rafiki yako utajua tu, na rafiki yako hawezi kuja kwenu tena, na akimpenda utajua tu, maana utambulisho wa ngoma, msikilizaji wangu, ni midundo.
Oh, Asma wa moyo,
Asma, oh Asma, wewe ndiye ua la rohoni mwangu. Asma, oh Asma, wewe ndiye ua la rohoni mwangu.
na kuomba ushike maneno haya ili mapenzi yetu yafanikiwe, tukijaliwa tupate funga ndoa yetu.
Kweli mama.
Oh Asma, oh Asma wa moyo,
Asma, oh Asma, wewe ndiye ua la rohoni mwangu.
Asma,
Asma, oh Asma, wewe ndiye ua la rohoni mwangu.
Asma.
Asma binti wa Kikwele anapendwa na binti Omari, sijui kisa Mswahili mwenzake ama la, mimi hilo sijui. Asma na dada yake walipanga nyumba moja na mama mmoja wa Kipogoro, wakigawana vyumba. Wakati huo MwanaKwetu anasoma kidato cha 5 kwenda kidato cha 6 na mara akahitimu shule hii ya sekondari. MwanaKwetu kwa asili ni chakarami sana, hasa kwa mtu anayempenda sana. Hata wamama wa nyumba hii walimpenda mno MwanaKwetu. MwanaKwetu amemaliza shule, sasa alipumzika kwa juma moja nyumbani kwao, kisha alikwenda kumsalimia binti wa Kikwele Asma. Geti la nyumba yao ili likafunguliwa. Karibu sana Makwega. Nikajibu asanteni. Mama wa mji huu akasema, Makwega, afadhali umekuja, lakini kwanza nakujulisha kuwa rafiki yako Asma na dada yake walipata nyumba nyingine Temeke mwisho, kwa hiyo hapa hawapo tena. Nyumba hii aliingia mpangaji mwingine mgeni katika nyumba ya dada wa Asma.
Oh, Asma, oh, Asma, oh, Asma, oh, Asma.
Tutafunga ndoa yetu.
Huyu mpangaji mpya anatokea vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kwa sasa mke na watoto wake wapo Kondoa. Lakini sasa Makwega, hapa kumetokea shida. Jamaa huyu aliingia kazini usiku wa leo, amerudi hapa, kashinda hapa, kafanya tukio la ajabu, kamuingilia huyu binti yangu, binti wa kazi, kwa nguvu, kisha karuka ukuta na kutokomea kusikojulikana. Kaka yangu nisaidie mawazo, tunafanyaje? Kumbuka msikilizaji wangu, hiyo ni majira ya jioni jijini Dar es Salaam, huku bungeni mswada wa sheria wa kujamiana yule SOSPA pengine ndiyo unakamilika kamilika na mijadala ya bungeni ili kumpelekea Beni Mkapa asaini. Huku MwanaKwetu kenda kumfuatilia rafiki yake Asma nyumbani kwake, binti wa Kikwele, lakini Asma kahamia Temeke mwisho. Hapa anakutana na tukio hilo la binti kubakwa, anaomba ushauri. MwanaKwetu akasema twendeni kituo kidogo cha polisi, kisha twendeni hospitali ya Temeke. Ikaitwa teksi, mama na bintiye kiti cha nyuma, naye MwanaKwetu mbele, polisi hadi Temeke hospitali, kisha polisi tena. Ndani ya taksi dereva aliuliza, vipi binti anaumwa? Nikamjibu ndiyo. Kwa bahati nzuri madaktari wa Temeke hospitalini walitoa ushirikiano mkubwa. Kabla ya tukio hili, huyu mama wa Kipogolo alikuwa na urafiki na familia ya Umela. Hawa ni Wajaluo, na akina Umela mama yao walikuwa muuguzi, na ukoo huu walikuwa ndugu na mchezaji mmoja wa Simba anaitwa Prosper Umela. Wakati huo nyumba hii, wakati tunatoka kwenda polisi na hospitali, nakumbuka alikabidhiwa ndugu Omela ili jamaa asiingie na kuchukua kitu. Kweli vijana wa eneo hili walifanya ulinzi huo na baadaye MwanaKwetu kurudi kwao usiku huo huo. Masuala ya vyombo vya ulinzi na uchunguzi yalifanyika vizuri. Suala hili likafika kazini mwa mtuhumiwa. Baadaye mama huyu wa Kipogolo akapata mgeni nyumbani kwake, na kwa bahati nzuri MwanaKwetu akaitwa kusikiliza mgeni huyu ni nani. Jamaa akajitambulisha vizuri sana na kazi anaifanya. Mara chache sana hawa jamaa kujitambulisha kiukweli, akisema jamani, huyu ndugu aliyefanya tukio ni shemeji yangu, kaoa dada yangu toka nitoke. Natambua jambo hili lipo katika vyombo vya ulinzi, lakini nimekuja kuomba msamaha kwa kilichotokea. MwanaKwetu baada ya tukio hili akabaini kuwa mtuhumiwa anatokea chombo cha ulinzi, na huyu jamaa aliyekuja kuomba msamaha kwa shemeji yake, mtu huyu na yeye anatokea vyombo vya ulinzi na usalama, lakini hiki ni chombo kingine.
Yule jamaa mwenye tuhuma ya kubaka hakurudi tena katika makazi hayo. Vyombo vyote, sebule na nyumba hii, vyumba viwili vikapigwa mnada na huyu mama wa Kipogolo. Umaskini ni kitu kibaya sana. Sheria zetu bado zinahitaji maboresho makubwa. Huku kwenda polisi, kwenda mahakamani, kutoa ushahidi, binti aliyebakwa alikuwa anaona aibu na kero kama kujidhalilisha zaidi. Na fedha za nenda rudi polisi, nenda rudi mahakamani hakuwa nazo. Maisha yakawa magumu, huku mashauri yanatumia miaka mingi hayamaliziki. Baadaye binti huyu alirudi nyumbani kwao Mahenge.
Tabia zake ni adimu, mwengine kuzitambua, avipendavyo vitamu, yoyote hatovijua. Oh, tabia zake ni adimu, mwengine kuzitambua, avipendavyo vitamu, yoyote hatovijua. Kwani mimi najihimu na nimeshavigundua. Ah, kwani mimi najihimu na nimeshavigundua, nampa mambo silazi damu, na yeye anielewa. Nampa mambo silazi damu, na yeye anielewa. Kachezwa na wataalamu na kesha bila kujua. Kachezwa ye na wataalamu na kesha bila kujua. Oh, siachani naye, oh, naringa naye mtoto, oh, natamba naye king'asi, oh, nipagilieni mie naye. Wache waseme sina budi nawe, si hofu lawama sababu ya wewe mpenzi. Wache waseme sina budi nawe, si hofu lawama sababu ya wewe. Oh, siachani naye, oh, natamba naye mtoto, nimekukubali nia yangu moja, sitaki wa pili kwako sina hoja. Nimekukubali nia yangu moja kwako, sitaki wa pili kwako sina hoja. Oh, natamba naye king'asi, oh, nipagilieni mie naye, oh, siachani naye, oh, naringa naye, oh, natamba naye king'asi, oh, nipagilieni mie naye.
MwAnA kWeTu, kumbuka safari katika nyumba hii zikapungua, maana rafiki yake Asma tena kahama akahamia Temeke Mwisho. Maisha yanasonga, hayarudi nyuma. Baadaye MwAnA kWeTu anatafuta chuo cha kusoma, akapata Tanzania School of Journalism, nadhani kwa Advanced Diploma in Journalism. Akaenda kufanya mahojiano vizuri tu. Huo ni mwaka 1999. Katika mahojiano anakutana na Dr. Ayubu Rioba akiwa kijana kabisa, na wakati huo hajakuwa daktari, akiwa kijana mwenye mwili uliojengeka vizuri, ana nguvu, mrefu. Akatusimamia mahojiano haya vizuri ya kujiunga na chuo hiki, na tukamaliza na kukusanya karatasi na kurudi stendi Kijitonyama.
Afagilia, oh fagilia, we fagilia, penzi lifagilieni, nami nifagilieni, we fagilia, fagilia, oh fagilia, mtoto mfagilie. Alijificha, nimemuona, amenipenda, nimempenda, kaniridhia, nimemridhia, anipenda sana. Mambo ye mpenzi wangu, sura yake, haiba yake, na mambo yake, na bodi lake mtoto, na macho yake mtoto, mapenzi yake mtoto, mipigo yake.
Nafika pale stendi nakutana na yule jamaa aliyefika asubuhi nyumbani kwa dada Mpogolo kumwomba msamaha, kumwombea msamaha shemeji yake. Nikamwangalia kwa jicho kali kidogo, jamaa akachepuka nilipo, akawaacha wenzake, akaja kunisalimu vizuri sana akisema, mbona unatokea huku upande huu? Nikamjibu, mimi natokea Tanzania School of Journalism kwenye interview. Jamaa akauliza ya kazi au ya masomo? Nikamjibu interview ya masomo. Nikamuuliza, mbakaji mwenzako yupo? Jamaa hapo akawa anaongea kwa kutetemeka na kwa unyonge akisema, yule alikuwa shemeji yangu tu, alioa dada yangu, niliingilia kati swala lile, nilijua mambo yameharibika, wapwa zangu wameingia tabuni, dada yangu hana kazi, maisha yatakuwa magumu. Nikamwambia yule jamaa, unampaje dada yako mrembo kama vile mtu mpumbavu pumbavu kama yule, alafu na wewe unakuja nyumbani mwa watu kiwepesi wepesi? Siku ile kama watu wangekuchoma moto ingekuwaje? Ushukuru Mungu, ukombozi wa Yesu Kristo umewapitia watu kutokea Bagamoyo na kwenda kwa Wapogoro hadi pwani hii miaka mingi. Vinginevyo wewe ungekuwa mbakaji kama mwenzako. Jamaa huyu niliyemkuta na wenzake, sasa wenzake wako kando, walikuwa wanamgoja pembeni. Tukaongea naye vizuri, na mimi nikapanda gari linalotokea Kawe kuelekea Mbagala.
Hauna waringia walokupa maarufu mjini. Na muheshimu mume wangu, anachotaka si muhini mie, mtoto wa Kikwere sio usta wangu, nimvunje heshima jamani, na muheshimu mume wangu anachotaka sio umaarufu wangu, nimdhalilishe jamani. Mume wangu nakupenda, usimwambie mwingine haya maneno maneno, waje wapambe waseme, sio kwa wako wembamba, napenda yako mengine we, mahaba ya dhati. Switi wangu nakupenda, usimwambie mwingine Waseme, sio kwako baba, napenda yako mengine.
Nakupenda mpenzi wangu, nakupenda usiniache, nakupenda habibi wangu, nakupenda usiniache.
Wale wajia wajinga maarufu wameubeba kichwani, walikuja na mitumba, sasa wanaingia dukani. Wanachofanya wajinga kwa ulimbukeni, mjini mtasarenda mnatuboa jamani. Wale walio wajinga umaarufu wameubeba kichwani, walikuja na mitumba, sasa wanaingia dukani. Wanatuona wajinga kwa ulimbukeni, mjini ukija na jembe shoga utalima lami.
Waambie usiwaache, waambie wajirekebishe, waambie usiwaache, waambie wajirekebishe. Panga panga pangua.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika mambo ya jamii yanapoharibika lazima yatolewe majibu ya kina na kwa wakati, ili kila upande uridhike. Malalamiko kubaki moyoni ni shida kubwa. Jamii inaweza ikawa nayo moyoni, na kuwa nayo moyoni ni mbaya. Hata hali ya kulipizana kisasi zinaweza kuwepo. Kumbuka Tanzania ni ya watu wanaokaribia milioni 70. Msikilizaji wangu, watu milioni 70 ikitokea shida tunakwenda wapi?
Mbangu yako nzungu ebongi yokeba teba mwana nanga mokili moko kabwana.
Msikilizaji wangu, kumbuka maneno haya nilisema, unampaje dada yako mrembo kama yule, mtu mpumbavu pumbavu kama yule, alafu na wewe unakuja majumbani mwa watu kiwepesi wepesi. Siku ile kama watu wangekuchoma moto ingekuwaje? Ushukuru Mungu, ukombozi wa Yesu Kristo umewapitia watu kutokea Bagamoyo na kwenda kwa Wapogolo hadi pwani hii. Vinginevyo wewe ungekuwa mbakaji kama mwenzako. Mambo ya watu yamalizwe kwa wakati, kwa kushughulikiwa vizuri na kwa wakati sahihi, kama ilivyokuwa kwa Jakaya Kikwete katika kisa kile cha marehemu Ditopile, ukiona Ramadhani Mzuzuri na dereva wa daladala. Vinginevyo mtu mwema ataweza kuwa mbakaji na anayejulikana atakuwa ndiye asiyejulikana. Haya mambo ya unyanyasaji wa kijinsia hayakusimamiwa na kina Anna Abdalla tu na bunge tu na wanasiasa tu na mawaziri tu. Kila mtu katika jamii ya Tanzania yalimkera, kama ilivyo kero leo hii swala la watu wasiojulikana. Swala hili tulifanyie kazi. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, anayejulikana atakuwa ndiye asiyejulikana. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tedia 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 kilole. Toni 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 ne. No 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 kuke. Tungwile Madile Madile. Toni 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 no. Tadi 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 tadi.
Mongolei balance. Betela bango biloko wana. Bokisa bango. Na ndenge ya dansa la lenga.
Oyaki pamba te, kamata ma.
Ye Mombasa.
Tokozonga pamba te, tokoma ma.
Mombasa toujours meilleur, toujours meilleur.
Oyaki pamba te, kamata ma.
Ye Kilole.
Tokozonga pamba te, tokoma ma.
Non, Dilumona Santos.
Oyaki pamba te, kamata ma.
Ye Mombasa.
Tokozonga pamba te, tokoma ma.
Ye Mangenza trompette.
Pamba te, tokoma